Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Hapa leo utashangaa tupo wapi. Kama unavyoona tupo kwenye shamba kubwa na eneo hili hapa panaitwa Kumnazi. Tupo na mwenyeji ambaye ndiye ambaye mwenye hili shamba. Hapa utapata elimu, tutajua mambo mengi kuhusiana na kilimo hiki. Kama unavyoona ni kilimo cha nyanya, kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Royce Peter Rulenge Mtakuja.
Mkazi wa wapi? Tumeona kuna kilimo cha nyanya. Labda tukianzia, labda umeanza muda gani kilimo hiki?
Hii kilimo ina zaidi ya miaka 3 nakitumia hivi. Lakini kwa hamu ya hapa itakuwa mara ya 4.
Kwa hapa itakuwa ni mara ya 4. Ulianzia wapi?
Sehemu nyingine nilianzia sehemu moja wanaitaka Goya Goya ambapo ilikuwa ni makazi ya nyumbani.
Kilimo hiki ni kilimo pekee ambacho unachokifanya na kinakuendeshea maisha au kuna kingine?
Hapa kilimo ninachokifanya hiki kwa sababu nimefanya hii bidhaa hii kwa sababu ni ambayo haiwezi kupoteza mtaji wa mtu. Kwa hiyo ninapofanya hiki na uhakika hela itatoka na faida nitapata.
Sawa, tuanze sasa labda hatua ni hatua gani au vitu gani vya kuzingatia ukitaka, mimi hapa sasa nikisema nataka niwe na shamba langu au nikitaka kufanya kilimo hiki cha nyanya, vitu gani natakiwa niwe navyo na hatua gani pia naweza kazipitia mpaka nyanya ikaenda sokoni?
Kinachotakiwa cha kwanza uangalie shamba unalokwenda kulipanda linafananaje na likoje. Cha pili ni kujiandaa katika habari ya mtaji ili mambo yakae vizuri usije ukakwama njiani. Alafu katika upandaji wa hapa unaweza ukaanza kukusanya vizuri sehemu nzuri, ukaandaa salama kabisa, alafu baadaye ukaanza kukata matuta. Baada ya kukata matuta hapa inatokana na mbolea unazoweza kuzitumia kwa kila wakati. Kwa mfano unaweza ukatumia samadi ama ukatumia mbolea za dukani, manake pembejeo. Lakini huku kwetu ni changamoto sana, pembejeo nani hizi mbolea za ruzuku kwetu hazifiki. Lazima tutumie za dukani.
Na labda nyanya kama hii hapa nayoiona hii ina muda gani?
Hiyo ina muda wa wiki 2 hiyo.
Na ili mpaka ifikie kwenye kuvunwa inatakiwa ichukue muda gani? Na inakaa muda gani? Mwezi, miezi miwili au muda upi?
Inatakiwa siku 85.
85. Ni kama miezi mitatu. Kwa nyanya kama hii hapa hii, naweza nikapanda hapa kidogo au ni sawa? Kuna hizi nyanya hapa, hizi zina muda gani?
Hizi zina miezi 2 na siku 10.
Miezi miwili na siku 10. Kwa hiyo unafuatilia kila siku na unakuwa unaziwekea kwenye hesabu zako au unajuaje?
Yaani unapokwenda kupanda inatakiwa kwanza uandike tarehe kwa sababu usije ukapishana na siku ya kuwekea mbolea.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanalima tu, anasubiria tu zikue, hajui ina siku ngapi, anachoangalia imeshakuwa imekuwa kubwa hivyo. Ndio maana nimekuuliza. Lakini sasa tukija labda kwa wewe unavyofanya, unaikifanya unalima kitaalamu, ni taaluma ambayo ulikuwa nayo ya kilimo au unalima kwa kufuata utaratibu upi?
Cha kwanza mimi kwa kazi kama hii ni mzoefu kidogo, ni mzoefu. Siwezi kusema kitu ni mzoefu kidogo, yani ni mzoefu zaidi.
Sana.
Kwa sababu nyanya kama hii tena nimewahi kulima muda mrefu, naifahamu. Useme mwaka huu ndio nimeamua nibadilishe mbegu, nikanunua mbegu ya aina Imara. Lakini katika hii mbegu inavyotakiwa, inatakiwa mara ya kwanza andaa utafute mbolea inayoitwa DAP. Panda hiyo hiyo, halafu baada ya siku 14 weka mbolea ya kukuzia. Si ndio? Pale nitakapoona imeanza kuchomoza maua matunda au maua pale sehemu ya maua, kuna mbolea inaitwa NPK kwa ajili ya kufanya bua liwe bora na matunda yasiyo na yakaweza kudondoka ovyo ovyo. Lakini tunapokwenda tukafikia mazingira fulani kwa wakati wa maua kufika katikati kwenda kutoka kwenye maua kwenda kwenye matunda, mule katikati sasa inatakiwa uweke mbolea kunenepesha matunda.
Mbolea kunenepesha matunda.
Kani.
Sawa, kuna sehemu nyingi ambazo tumeenda tumekuta kuna mchanga kama huu, lakini vipi nyanya zinastawi kwenye udongo ambao upo kama huu au kwenye udongo gani wowote ule? Labda mimi nyumbani kwangu na udongo labda mweusi au ule wa kichuguu ule, unaweza pia nyanya ikakaa au ina utaratibu wake kwamba udongo huu ndo unaofaa?
Mbolea ndani udongo kama huu nyanya inaweza kukaa ila kwa matumizi makali. Kwa sababu itakubidi kila baada ya siku 20 weka mbolea. Baada ya kila siku 20 weka mbolea kwa sababu udongo huu unakuwa hauna rutuba ya kutosha.
Kwa sasa ili iwe nzuri sasa, inatakiwa uwe na mbolea, yani masaa yote atakayotakiwa uwe na mbolea sahihi iko nyumbani imetulia. Sio zile za kuanza kuagiza mara wanakuambia haitoweza kupatikana. Inatakiwa kwanza kabla unapoanza kuandaa kilimo hiki, andaa mtaji vifaa viwepo nyumbani.
Nyanya imekuwa ni miongoni mwa la mazao ambayo huwa yanaoza kwa haraka. Yakishaiva yanaoza kwa haraka. Vipi kwenye kwanza tukianza kwenye pale yanapokuwa zimeshaanza kuiva, kwenye upande wa wadudu mnapambana nao kwa kutumia kitu gani?
Dawa za wadudu ziko aina nyingi, unaweza ukatumia kutokana, kuna wadudu aina tofauti. Kuna wadudu wa kutambaa na kuna wadudu wa kuruka. Kwa hiyo wadudu wa kutambaa kuna nani sumu inayoitwa dudo. Zile ndizo zinazofanya kazi hapa. Lakini kuna wengine wa kuruka tu. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia dawa sumu inayoitwa Banafos. Ila hizo Banafos kwa sasa hazipatikani kwa haraka. Kwa hiyo kuna mbadala wake wanaitaga Profenofos, hiyo mbadala wa Banafos ndio tunaitumia kwenye wakati wa wadudu. Kwa wakati mwingine tena kuna huku kwetu tumevamiwa na wadudu wanaoitwa kanitangaze.
Unaweza kuendelea?
Kuna dawa inaitwa Snotega, ndio inao kanitangaze wa huku kwa upande wa hapa. Kwa hiyo ukicheza vibaya kanitangaze kaingia, usikundue mapema, umeondoka na maji, na maana tayari shamba itaharibika.
Unawagunduaje sasa kwamba hawa kanitangaza wameingia kwenye mazao yangu hayo ya nyanya?
Humu unaweza ukawa unatingisa humu kwa kingia hivi, unaweza ukatingisa ukaona anaruka, lakini huwa na asili ya kujificha kwenye majani. Kwenye chini ya majani humu, na ukiangalia unaweza kuikuta, lakini kwa humu haimo. Alafu kuna tatizo kama hili hapa.
Hiyo ni tatizo gani?
Hili ni tatizo moja hatari ambalo huu tuligundua mapema, unaweza ukashtukia shamba lote liko hivi, kwa sababu kuna utofauti wa maji, kukosa maji nyanya ama kukosa mbolea ya calcium ambayo ndio ile kani tuliko tulizungumza kwa ajili ya kuboresha matunda. Kwa hiyo hapa nilichelewa kuweka calcium kwa sababu nilipoweka tulikosa maji kidogo, lakini ikabidi tupambane vile. Sasa calcium ilipoanza kukolea ikawa imepotea. Kwa hiyo katika unapokwenda kufanya kazi kama hii, inatakiwa uwe na mzoefu tena wa kuelekeza kwamba hii tatizo linaletwa na nini. Kuna wengine tunalima lakini ile tatizo likitokea shambani tunahisi ni nani, lakini ni ukosefu wa maji na mbolea calcium.
Sawa. Kwa upande wa nyanya sasa, soko tayari zimeshafikia muda wa kuvuna, soko lake lipoje kwa hapa Ngara?
Soko la hapa Ngara kwa kweli huwa lina drop kwenda chini, kuna wakati linapanda, lakini pamoja na kupanda hivyo tunajitahidi kulenga muda mwenyewe wa masika ambao unaweza ukajua hapa nitakapokwenda kuivisha naweza nikakutana 500, 600, 700. Kwa hiyo unapiga gharama zako unaangalia, je, mimi nitakapopanda mwezi huu inatakiwa nivishe mwezi gani? Alafu huwa nyanya za masika haiwezi kwenda chini ya shilingi 500. Kwa hiyo utaweza kucombine ukapata shilingi 500 500 kwa kila kilo.
Kilo moja 500. Kwa upande wa faida tumeona kuna hizi ambazo tayari zimekua, kuna hizi ambazo umesema bado ndogo. Faida labda ipoje? Imekufaidisha tangu uanze kufanya hii shughuli
Kwa kweli tangia nianze kufanya hii shughuli sijaweza kupata hasara, bali nilikuwa napata faida faida faida. Lakini katika nyanya hii nyanya kwa maximum kidogo tu ukilima ina uwezo wa kutoa kilo 3 hadi 4 hadi na kuendelea juu, kwa sababu hakuna nyanya ambayo inaweza kwenda chini ya kilo 3 kwa shina moja.
kwa shina moja?
Kwa hiyo ukiuza 500 500 unaweza ukafanikiwa kupata 2000. 2000 inatokana labda umelima miche 7,000 hivyo au 8,000. Kwa hiyo ukizidisha mara mbili unaweza ukakuta umetengeneza faida kubwa. Kwa unakuta labda umepata shilingi milioni 12 au milioni 8, lakini ukakuta nani mtaji ilikuwa milioni 2.5. Kwa hiyo unakuwa umewini.
Kwa hiyo ni siku 83 umesema unaanza kuchuma.
Unaanza kuchuma yeye.
Kwa hiyo ni zao ambalo sio la muda mrefu sana kama watu ambao na swali hapa, kwa sehemu nyingi ambazo nimetembea hususan katika wilaya hii ya Ngara, Kuna watu wamekuwa wanalima kilimo cha mazoea, yani kwa sababu babu alilima na ndugu zake wengine wanalima, kwamba mfano ameona kuna migomba, basi na yeye ataweka shamba, ataweka migomba na yeye. Na kila mtu migomba unakuta labda anayo. Vipi kwa upande wako imekuwaje mpaka ukasema nianzishe kilimo hiki na sio vingine kama wengine wanavyofanya?
Na wala mimi mara ya kwanza kabisa, kwanza niangalia habari za maharage na mahindi. Nilivyokuwa nalima maharage na mahindi nikapata hasara. Nikaja kwenye upande wa ndizi hazikigani kwanza hakia kiwaza huko. Niliamua kilimo changu kiwe nyanya. Yaani napokuwa mkulima, yani mkulima nyanya tu, hakuna kitu kingine nachoweza kukifanya. Labda vingine ni dharura tu kidogo kidogo na kupambana na hiyo, lakini hasa ni nyanya.
Sasa kwa upande wa support, sasa kwa upande wa serikali, upande labda wa mbolea, upande labda kuna hawa mabwana shamba na mabibi shamba wanawasaidia kwa namna gani kwenye hususan wewe kwenye kilimo chako, labda wana ushauri au wanakupa kitu chochote cha kuhakikisha unaendelea na kilimo chako?
Kwa kweli mbolea za kuhusu serikali ni shida kidogo huku kwetu.
Kwa nini?
Kwa sababu ni ngumu sana, wanakuambia jiandikishe, mbolea za ruzuku zinakuja. Lakini sasa utakaposubia ile mbolea ya serikali au ya ruzuku inakupotezea muda wa maendeleo, kwa sababu unaweza kujiandikisha kutegemea, kwani unajiandikisha mwezi wa 8 au wa 9 ukitegemea uanze kilimo chako mwezi wa 10, alafu mbolea inakuja mwezi wa 2 mwaka mwingine, unakuwa umeshapoteza muda.
Unakuwa ushapoteza muda.
Kwa hiyo na maana huwa mbolea zinatupa changamoto kwa staili kama hiyo, kwa hasa katika nani kijiji cha mtaa wa Rulenge hapa.
Kuna hawa mabwana shamba na mabibi shamba pia wanawasaidiaje sasa kwenye shughuli zenu kama hizi nyinyi kama wakulima?
Kwa kweli ni changamoto kwa upande wa wataalamu kuja kuangalia shamba hili, ni changamoto kwa sababu huku kwetu, cha kwanza walimaji wa nyanya ni wachache. Pamoja na kuwa wachache, lakini katika upandaji wao wanapanda zile mbegu za kinani za asili asili tulizoweza kuzizoea sisi. Lakini kufuata mbegu ya kisasa inakuwa ni shida. Mtu anaangalia gharama ya mbegu ya kisasa na majukumu na bei inayokuwepo sokoni, anaona hii hela siwezi kuitoa. Lakini ni kitu ambacho unakuwa mtu hujawahi kukitesti. Hii nyanya hii si hata kama inanunuliwa bei kubwa, lakini inaleta faida kubwa kuliko zile za asili.
Huwa unauziaga hapa hapa ndani?
Kwa nyanya nilizokuwa nazilima nilikuwa nauzia humu ndani, kwa sababu hapa kwetu kama ukikutana na nyanya nzuri kwa siku, yaani kwa siku za soko unaweza kuuza tani 3, tani 2 zikaisha kabisa.
Kwa hapa labda kwa makadirio madogo tani ngapi hapa?
Hapa makadirio madogo ni tani 20.
Tani 20. Sio mchezo.
Sio mchezo kabisa hapo.
Unamshauri nini sasa mkulima ambaye analima kwa mazoea, kilimo cha mazoea? Kuna mtu analima nyanya lakini ameweka ni kabustani. Kabustani kake amekaweka, alafu ndo anasema analima nyanya, akipata kiloba au vipi anaenda anauza. Unamwambia kitu gani aache atoke kwenye kilimo hiko ambacho amekilima cha mazoea aingie kwenye kilimo sasa cha biashara?
Cha kwanza ninachoweza kumshauri, asiogope mbegu ya kisasa. Mbegu ya kisasa haina usumbufu. Magonjwa ya kila aina huwa haina. Unapokaa vizuri na hii mbegu kaiandaa vizuri, kaandaa shamba lako vizuri, hata kama hana mtaji, ana uwezo wa kuanza na kidogo kidogo, ila kakipanda kisasa. Ingekuwa hata miche labda 1500, lakini ipande kwa kisasa. Baada ya kuona manufaa na matumizi yanayotokea mle, siku nyingine atapanda kwa kutokana na jinsi mtaji unavyoendelea kukua. Kwa sababu una uwezo wa kupanda miche 1000 ukapata milioni 4, milioni 3, si ndio? Kwa hiyo mwakani utakaoanza kuanza kufanya kazi ile utaongeza baadaye 1000 utapanda 1500 au 2000. Sasa zile 2000 unaweza kupata zaidi ya milioni 6, 7, 8 kutokana na ubora. Kwa sababu hii nyanya ukiboresha zaidi una uwezo wa kuchuma hadi kuanzia kilo 5, 6, 7, 8. Useme tu ukikutana ile ardhi ambayo ni nzuri, ni ule mdongo mweusi, hii nyanya inaweka, acha mchezo. Achana hiki kichanga kichanga. Hiki kichanga changa kingekutana labda sijajipanga kimtaji, kingenitoa. Lakini sasa kwa sababu kingekuta mtaji nimeshauandaa huko vizuri. Hasa kama wale wenye mashamba mazuri yenye rutuba ambayo ni mdongo mweusi, unakiweka mbolea inakaa kwa muda mrefu, hao wanaweza kupiga hela sana.
Kwa hiyo unawaambia wale ambao wanalima kwa sababu ya mazoea kuangalia nyuma huko kwamba mzee au nani amefanya hivi, pia wanaweza wakabadilisha kilimo wakaangalia upande mwingine.
Wanaweza kubadilisha. Hata hiki kilimo ni kizuri zaidi sana. Kwanza mimi kwa mfano kama hapa sija tangu nipo ndani shamba, hakuna bwana shamba aliyokuja kuweza kufika hapa au mtaalamu yote kuhusu hivi vifaa. Mimi nilikuwa na smartphone, niweza kuweka kifurushi kwa ajili ya kufuatia mafundisho kwenye mtandao.
YouTube na sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni elimu yote nimesoma kwenye simu mpaka kuja kufanya mambo kama haya nimetoa kwenye simu. Hadi nilivyoweka kigezo kama hiki, watu wameshangaa, hiki kilimo kimetokea wapi? Msukuma nini? Kaambia sio Wasukuma, hata sisi tunaweza.
Sawa sawa. Swali langu nataka kitu cha mwisho. Kuna vijana ambao wanahitimu, kuna wengine wanaenda kuhitimu vyuoni, wamesomea vitu mbalimbali, lakini unakuta wengi wao wapo nyumbani hawana kazi yoyote, lakini ukiwaambia ishu ya kilimo wanaona kama umemwambia kitu fulani viendane na elimu yake aliyokuwa nayo. Unamshauri nini mtu kama huyu ambapo wewe ukiangalia kilimo kama hiki kinakupa faida?
Mimi kwa cha kumshauri, elimu, ajira za sasa hivi kwanza zinasumbua. Na kilimo ni asili yetu. Na kilimo pia, kama unapokwenda kuanza kilimo, hebu kwanza nifanya research, nifanye kilimo gani kinachoweza kunipa faida. Sio kurupuka tu na kulima. Unaweza ukakurupuka ino kalima mahindi, kurupuka kalima cabbage, vyote ni sawa. Lakini katika sasa inatakiwa hata kama umesoma ufanyaje. Kwa sababu hii kila mtu amesomea kulingana na sekta aliyosomea yeye anafahamu. Lakini sasa hata kama umetoka chuoni, inatakiwa kwanza muone mzoefu, kwa sababu upo ugonjwa mwingi kayawezekana yeye haujui unatokana na nini. Au hili kipi nifanye, kuna wadudu aina fulani hapa. Anaweza akajua mdudu fulani anakuja akina akakurupukia dawa kwenda kupiga. Lakini anapokwenda kupiga ile dawa akakuta wale wadudu hawahusiani, hatakufa, na maana ataendelea kuharibu. Lakini kwa ushauri wangu mimi ninachokutoa kwa ajili ya watu kama hao, yani unajua kuna kitu kile, kuna mimi nimesoma siwezi kufanya kazi hii ya kujirushia pa mavumbi, lakini ukijirushia mavumbi hapa yani unaweza kukaa vizuri na hela unapata vizuri, na tofauti na mtu aliyesoma nani haitaonekana kwa sababu hela kama ni yenyewe, kwa sababu unaweza kaandaa kama una mtaji na ukaandaa miche 10,000, ukija kwa muda wa miezi mitatu, baada ya miezi 4 unatoka huko na milioni 20 30. Sasa hiyo ni miezi mitatu 4 5. Je, kwa mfano akiendeleza kama zaidi na mwaka na mwaka na mwaka, hajamzidi msomi.
Amemzidi.
Sasa akimzidi sasa kuna vitu tunatakiwa tuvione. Ndio maana sasa hivi unaona wafanyakazi wanafanya kazi za serikali, lakini kwenye kilimo hawezi kutoka, wanaenda kulima kwa sababu anajua ile ni changamoto na kule kazi itaisha, lakini ipo siku hata staff inabidi arudi huku.
Arudi kwenye kilimo.
Arudi kwenye kilimo, si ni kazi imeisha bana.
Sawa, kwa mtu ambaye labda atakuwa anahitaji ushauri ama maana inaonyesha wewe ni mtu unatumia sana mitandao pia, unafuatilia, mtu ambaye anahitaji ushauri hiyo kwa gharama au kwa kitu chochote, anakupata vipi? Wewe kwanza kwa mawasiliano na kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi kwa upande wangu kunipata sasa, ataweza kanipata kwa namba, kwa mawasiliano ya simu. Ndio, kwa sababu mimi kwenye mitandao ya kijamii huwa naenda kujifunza. Siwekipo vitu. Naenda kujifunza kupata elimu zaidi. Kwa sababu pale unapoenda kujifunza unatumia MB. MB, kwa hiyo na maana napokwenda kuzisha na kwenda kutafuta kwa kitu kitakacho nipa faida mimi. Sio kwa ajili ya kuruka na vitu vingine, hapana. Nafuata kwa elimu ili nije niofanye huko na nifanikiwe. Kwa hiyo mambo mengine akitaka kunitafuta kwa ajili ya uzoefu na nini, atumie kwenye simu ambayo naweza nikamtajia hata namba zikaandikwa.
Unaweza kutaja?
Ni 0786 17 11 61.
Unaweza kurudia?
0786 17 11 61. Hiyo namba inakuwa masaa 24 iko hewani.
WhatsApp na kawaida.
WhatsApp na kawaida hiyo ndio inayoitumia zaidi.
Malizia majina yako na unapopatikana.
Ninaitwa Alois Peter, napatikana kwenye mji wa Rulenge, mamlaka ya mji mdogo. Kwa hiyo niko mazingira hapa. Hii sehemu niliyoiandalia inaitwa ni mtaa wa Kumnazi, ila ni ndani ya Rulenge hiyo hiyo.
Mimi nikushukuru sana Mr. Alois kwa ushirikiano wako.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, naamini umepata elimu ya kutosha kabisa kutoka kwa Mr. Alois ambaye amezungumzia kilimo chake hiki cha nyanya. Mimi sitaki kuongezea chochote kwa sababu yeye ametoa elimu ambayo hata mimi labda pia sikuwa nayo, lakini nimeipata hapa. Usikute siku moja na mimi nikawa na shamba langu la nyanya. Nyuma ya kamera ipo Uncle G, mimi ni Mwafrika. Asante kutokea hapa Kumnazi Rulenge.